Haleluya, wana wa Mungu, barikiwe tena kwa kuendelea kufuatilia masomo haya ambayo ninakuletea juu ya somo linalohusu ndoto, na Mungu ni mwema. Leo tutaangalia ndoto ile ambayo mtu anaota mtoto wake amepotea au mtoto wake hajarudi nyumbani wakati ambao alipaswa kurudi. Ametoka shule au amekuwa amesafiri, lakini bahati mbaya hajarudi. Anaota amepotea, amepotelea porini, amepotelea mashambani, amepotelea mjini au amepotelea popote pale. Unapojikuta katika hali ya kumtafuta mtoto, unazunguka kwenye serikali, unazunguka kwa majirani, unazunguka polisi, unatoa taarifa, hali yoyote ile ya kuonyesha katika ndoto unaota unamtafuta mtoto wako ambaye alikuwa amepotea. Inawezekana mlikuwa mnaambatana naye, ghafla unaona amepotea, au unaletewa taarifa na watu kwamba bwana, mtoto wako haonekani, alikuwepo shule, alikuwepo somewhere, lakini amepotea. Yes, watu wengi wamenitumia ndoto hii na nikaona niizungumze kwa mapana yake kidogo. Kwanza kabisa, kupotea maana yake nini? Kupotea kama kupotea kwa kitu chochote. Tunapoona kuna hali ya kupotea kwa mtu, maana yake ni kuingia katika ufalme wa giza au kutengana na Mungu, au kwa lugha nyingine kuwa mbali na pendo la Mungu, au kuwa mbali na kazi ya msalaba ambayo Kristo Yesu aliifanya msalabani. Kwa maana nyingine nasema kupotea maana yake kuto kuiamini Injili. Mtu yote ambaye haamini Injili amekwisha kupotea, ni upotevuni huko. Au kufuata uongo, mafundisho ya uongo, kufuata ushawishi wa yule mwovu, huko nasema ni kupotea. Au kwa lugha nyingine ni kutoroka nyumbani. Tunaweza tukasoma Wakorintho wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Naenda Wakorintho wa pili mstari wa mlango wa 4 mstari wa 3 unasema, lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea. Kama unavyoona kwamba kwa sisi ambao tumemwamini Yesu, tumeikubali kazi ya msalaba, ujumbe wetu wa msalaba au neno lile la msalaba ni nguvu ya Mungu, lakini kwa wanaopotea ni upuuzi. Ndio maana hata leo kuna watu ukiwaambia kwamba anayetaka kumfuata Yesu anatakiwa kubeba msalaba wake amfuate Yesu, atakuwa na wewe ni mpuuzi. Ukiwaambia watu pasipo kumwamini Yesu hakuna tumaini, hakuna kumuona Mungu, wataona ni upuuzi. Kwa nini? Kwa sababu ni watu wanaopotea. Upotevu ni kuikataa kazi ya msalaba. Upotevu ni kuikataa Injili ya Yesu Kristo. Upotevu ni kujitenga mbali na pendo la Mungu. Kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee Yesu Kristo ili afe kwa ajili yetu. Kwa hiyo unapokataa, maana yake unaingia katika hali ya upotevu. Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 10, neno la Mungu linasema, na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakubali kuipenda ile kweli. Anazungumzia juu ya yule asi ambaye atadhihirishwa, ambaye katika mambo mengi atafanya. Anazungumza kwamba ataingia na madanganyo yote, lakini watu kwa sababu wanapenda giza, watu wanapenda udhalimu, hao wanaopotea. Wanapotea kwa sababu gani? Kwa sababu hawakuikubali ile kweli ili wapate kuokolewa. Kweli ni ipi? Yesu anasema mimi ndio njia, kweli na uzima. Kwa hiyo kuikataa kweli ni kumkataa Kristo, kukataa ujumbe wake wa upatanisho, kukataa ujumbe wake wa wokovu. Hapo watu wanasema hakuna kuokoka duniani, lakini tunapokea Injili, tunaipokea imani tukiwa hapa hapa duniani. Kwa hiyo sasa twende kwenye maana ya hii ndoto kwa ujumla wake. Unapoona ndoto ya namna hii, kwanza kabisa tunapozungumza kwa habari ya mtoto kupotea, mtoto maana yake anaweza kawa kama wewe ni mchungaji au wewe ni mtumishi ambaye umewahi kumshuhudia mtu habari za imani akaacha akaendelea na imani, maana yake yule ni kama mtoto wako, wewe umezaa Matunda, ni matunda. Kwa hiyo mtoto anapozungumzwa mtoto, ujue ni aidha yule mtu ambaye umemzaa kiimani, umezaa kama matunda yako ya kazi ya Injili. Lakini pia katika ndoto, mtoto anaweza kumaanisha ndugu yako wa karibu, au mtoto wako, au mtoto wa kakako, mtoto wa shangazi yako, mtoto yote ambaye mna uhusiano naye. Au anaweza kuwa mtoto wako wa kumzaa kabisa, au akawa ni mtu wa karibu yako au ndugu yako kama nilivyosema. Sasa tunapoenda kwenye maana halisi ya mtoto kupotea, maana yake ni huyu mtoto ambaye nimeshamuelezea hapo, aidha ameiacha imani ya kweli na kuigeukia imani ya udhalimu, imani potofu. Imani nyingi zimekuwepo siku hizi, zipo kila aina ya imani za uongo ni nyingi mno. Au maana nyingine, maana yake mtoto wako amevamiwa na nguvu za giza. Kwa ameingia katika ushawishi wa yule mwovu, akaiacha kweli, akaingia ndani ya ufalme wa yule mwovu. Au tunaweza kusema mtoto wako anaingia kwenye vitendo vya hovyo, vitendo vya udhalimu, vitendo vya ambavyo havimpendezi Mungu, ambavyo havipendezi jamii. Pengine ameanza kuvuta bangi, pengine ameanza kutoroka shule aliko, pengine hawaheshimu wakubwa, pengine ameshaanza kufanya biashara haramu ambazo wewe hujui. Sasa ndio unapata taarifa kwa njia ya ndoto. Au, and this is very probable. Hii mara nyingi inakuwa na probability kubwa kwa sababu mara nyingi mtu anavyopotea ni ishara kwamba ulimwengu wa giza, hata hasa maagent, mawakala wa shetani kama wachawi, wanakuwa wametafuta, aidha wamekwisha kumteka au wapo katika mission ya kumloga na kumteka ili waweze kumuibia akili, apotee, apoteze mwelekeo, apoteze maono. Kwa unavyohisi ule unavoota ndoto amepotea, maana kuna watu wanajaribu kumuiba. Kumbuka shetani kazi yake ni kuiba, kuchinja na kuharibu. Sasa hapa anakuja katika mfumo wa kumpoteza, ili wakati nyinyi mnasema amepotea, kama mtachukua hatua mkakubali kwamba amepotea, basi pengine amechukuliwa kama msukule, amechukuliwa akili yake imekuwa mbovu, ili asiweze kutimiza kusudi la Mungu, ili aweze akatumika kwa ajili ya ufalme wa giza, aidha kishirikina au kwa kuibadilisha akili yake, kubadilisha fikra zake, badala ya kuwaza vision, kusudi la Mungu, aingie kwenye kuwaza mambo ambayo hayatampa Mungu utukufu wowote. Ndio maana siku zote nasema ndoto inavyokuwa mbaya, usitafute tu maana, tafuta kuchukua hatua. Ndio jambo la msingi sana. Umejua ndoto ni mbaya, chukua hatua. Muhimu sio maana, bali kuna ujumbe ambao Mungu anauachilia. Kwa mfano, katika ndoto kama hii ambayo unaota mtoto wako amepotea, ujumbe wa Mungu ni nini? Maana yake ujumbe wa Mungu anataka uombe uweze kumrejesha huyo mtoto aliyopotea. Kama ni akili zinaibiwa, uweze kurejesha akili zake. Nini unatakiwa kufanya? Simama kwa mamlaka ambayo umepewa. Tamka kabisa kwa habari ya urejesho wa kile ambacho shetani anajaribu kuiba, au urejesho wa mtu au huyo mtoto ambaye unamuona anapotea. Lakini kama wewe ni mtumishi wa Mungu, mchungaji, shemasi, mwinjilisti au huduma yoyote ile, ambao au ni Mkristo wa kawaida ambao umeshawahi kumweleza mtu habari za Kristo Yesu na msalaba, akaamini, akaokoka. Unapoota yule mtu amepotea au mtoto amepotea, kama ni ishara kwamba huyu mtoto wako anakwisha ameanza kupotea au ameshapotea, unapaswa kufanya nini? Maanake unapewa ujumbe, wafundishe watoto wako njia ya imani na habari za kuishindania imani. Fuatilia somo lile ambalo nimezungumzia juu ya namna ya kuishindia imani, kupigania imani, kukaza mwendo. Utaona jinsi nimeelezea humo. Neno la Mungu linasemaje? Mfundishe mtoto njia impasayo, nayo hata isahau hata uzeeni. Unaelewa nachoongea? Maana yake kumbe mtoto akiandaliwa katika neno, hata atakapofanya uovu, atakapofanya tofauti, ndani yake itakuwepo kumbukumbu ya kweli ya Mungu ambayo hatoweza kuisahau, na siku moja atarudi. Jambo lingine unatakiwa kufanya, andaa mafundisho ya kuwaimarisha waumini wako au waamini ambao wamepokea kweli ya Kristo, hasa hasa wale ambao ni wachanga. Kama hii ninazungumzia kama wewe ni mtumishi, kuna mtu unamlea au una kundi au una kanisa, whatever, lakini watu wanaokutegemea wewe, hakikisha unawalisha kweli ya Kristo, unawafundisha ili waimarike, wasipotee.
ili yule mwovu asije akawateka, ili yule shetani asije akapofusha akili zao akawafanya kuwa mateka, wakarudia matapishi, wakarudia uovu, wakarudia imani ambayo haikiri habari za kazi ya msalaba, imani ambayo ni mfu, imani ambayo inamchukiza Mungu. Kwa hiyo ili wakuwe katika imani katika Kristo, wanapaswa kujifunza kukaa katika hali ya wanafunzi. Neno la Mungu linasema mkiwafanya mataifa wawe wanafunzi wa Yesu. Haleluya. Na hii ndio Injili. Kwa hiyo watu wanavyopotea, manake wanaacha kukaa kwenye nafasi zao, wanaacha kukaa kwenye wanafunzi wa Kristo, wanaacha kukaa kwenye kusudi la Mungu. Kwa hiyo unavyoona mtoto wako anapotea, manake lile kusudi ambalo Mungu ameplani kwa ajili yake, huyu mtoto ameacha njia ile, ameanza kwenda kwenye kusudi jingine, pengine kwa kujua au kwa kuto kujua. Kwa hiyo ndio maana natakiwa usimame kwa nafasi yako kama mzazi, kama mtumishi, kukemea na kuharibu kila kazi au mashambulizi ya kichawi au mashambulizi ya kipepo au kazi zozote za yule mwovu na mawakala wake ambayo zinaelekezwa kwa familia yako au kwa ndugu zako au kwa hao waumini wako au hao wanafunzi wako. Jifunze kutumia jina la Yesu na damu ya Yesu ili kutangaza uhuru tuliopata katika Kristo Yesu, kutangaza ulinzi tulionao ambao tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, na wokovu tulioupata ndani ya Kristo Yesu ambao tumepata bure pasipo kulipia chochote kwa neema ya Yesu Kristo. Nasema sio kwa ujanja wetu, sio kwa matendo yetu mema, bali tumepokea neema ya wokovu bure kabisa. Na hicho kipawa cha imani nacho tumepokea bure. Haleluya. Kwa hiyo unapoomba, ninatamani ukumbuke mambo yafuatayo. Wakolosai 1:13 inasemaje? Tumeokolewa kutoka katika nguvu za giza. Kumbuka, shetani hana mamlaka, hana uhalali wa kumpoteza mtoto wako, wa kumpoteza ndugu yako, au wa kupoteza kitu chochote. Kwa nini hana uhalali? Kwa sababu tumekwisha kununuliwa kwa damu ya thamani. Tumeokolewa kutoka katika nguvu za giza. Kwa hiyo unaposimama, unasimama kwa mamlaka kabisa, ukijua tumeokolewa katika hizo nguvu za giza na tumepewa mamlaka. Kwa hiyo nina uwezo wa mimi kumpatanisha mtu pamoja na Mungu. Nina uwezo wa kumrejesha mtu katika pendo la Mungu. Ndio maana nasema wa kwenu akipotea mnaweza kumrejesha kwa upendo. Haleluya. Lakini pia Mathayo 18:18 inasemaje? Yote mtakayoyafunga duniani yatafungwa na mbinguni, na yote mtakayofungulia duniani yatafunguliwa na mbinguni. Nakwambia haya ili usimame katika nafasi yako sawa sawa, ili usimame kwa nguvu, ili usimame ukiwa thabiti wa imani na thabiti wa ufahamu, ukiwa na understanding nzuri ya kweli ya Injili, ya kwamba kumbe tunaposimama kutenda, tunatenda kazi kwa niaba ya Mungu, tunatenda kazi pamoja na Mungu, na Roho wa Mungu yu ndani yetu, na nguvu za Mungu zi ndani yetu. Kwa hiyo tunasimama kufunga na yanafungwa duniani na mbinguni. Tunayosimama kuyafungulia yanafunguliwa duniani na mbinguni. Kwa hiyo simama, unapoota ndoto kama hiyo, rejesha chochote ambacho ibilisi anajaribu kuiba kwa mwanao, rejesha chochote ambacho ibilisi anajaribu kuiba kutoka kwa ndugu yako au kwa kanisa lako au kwa rafiki zako. Simama nayo kinyume kila mipango ya yule mwovu. Hata usipopata tafsiri nzuri ya mambo yanayotokea rohoni, lakini unapopata picture, Roho Mtakatifu anavyokushuhudia kwamba ndoto uliyoota sio nzuri, jambo la kufanya ni kuchukua hatua kupinga lile jambo lisitokee. Simama kwenye zamu yako na Mungu atakubariki. Utaona watoto wako wakitimiza ndoto zao, utaona watoto wako wakiinuliwa, utaona huduma yako ikikua, utaona namna ambavyo unakaa katika usalama. Mungu akubariki sana. Tuonane tena wakati mwingine. Kwa heri. Ulikuwa nami Brother Musa.